Sheria imeshatengeneza, tunataka viongozi na taifa au bunge kwa ujumla linataka tuongozwe vizuri. Good governance, uongozi bora. Kwa maana hiyo kiongozi au viongozi bora wamejengwa kwanza kwenye katiba. Katiba yenyewe inatambua umuhimu au uhitaji wa uongozi bora na inaonyesha hivyo, na imetengeneza na tume au kamati kwa ajili ya kusimamia uongozi huo unaoongozwa ni uwe uongozi bora. Ukienda kwenye katiba ibara ya 132, 132 inatengeneza hayo mazingira sasa, hiyo kamati ya kushughulikia uongozi bora, ambapo ukirudi 130 inazungumzia uongozi bora kwa ujumla. Tukisema kuongozwa kwa good governance tunamaanisha nini? Kwa katiba ya kwanza kabisa ndio inazungumza mambo ya uongozi bora. Lakini baada ya hapo sasa katiba inaongozwa na sheria. Tayari bunge likatunga sheria kwa ajili ya kuongoza, ya kumuongea sasa huyu kiongozi bora ni yupi, ambayo ni sura namba 398. Ni sheria inayodili na viongozi wa umma. Viongozi wa umma wako wa namna mbalimbali, lakini ile sheria inadili sasa na maadili yao na uongozi wao, namna ya kuongoza. Tukiangalia sasa kwenye imejikita hasa kwenye maadili. Kwa maana hiyo, kwa background kama hiyo sasa tunapata sifa ya kiongozi bora kwa mujibu wa kisheria kabisa. Cha kwanza tunataka awe ni mtu mwenye maadili. Sheria ile imetengeneza kwamba imetumia neno moja la msingi, tunasema integrity, uadilifu. Kiongozi bora lazima awe mtu mwadilifu. Mwadilifu kwa nafsi yake mwenyewe, mwadilifu kwa viongozi wenzake, lakini mwadilifu kwa wale anaowaongoza. Neno uadilifu ni neno pana, sheria ile imeweka sasa ndio huyo kama uwazi. Kiongozi bora lazima awe muwazi. Kama ni mali zile ndio unaona viongozi wanatakiwa watuambie mali zao ni zipi, mali zake amezipataje. Sheria ile inawakataza viongozi kujipatia mali kwa migongo, kwa kutumia vibaya uongozi wao. Sheria kiongozi anabanwa kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndo tunapata picha ya jumla ya kiongozi bora kwa mujibu wa sheria. Viongozi kwa maana hiyo sasa, kama nilivyosema, wako viongozi wa namna mbalimbali. Hiyo ni sheria mama, lakini kila kiongozi pia naye anakuwa na sheria ndogo ndogo za kumuongoza maadili yake. Hiyo ni moja. Lakini mbili, pia kuna sheria zinazoongoza sasa vitu vingine sasa vya huyu kiongozi. Ndio kama tulivyoona mambo ya rushwa, kiongozi hatakiwi kujishughulisha na mambo ya rushwa. Bunge linatengeneza sheria za kudili za kupambana na rushwa. Pamoja ni rushwa kwa ujumla, lakini hata na viongozi sheria ile inawagusa. Lakini kwa mambo ya ujumla sasa, huyu kiongozi lazima awe na maono, aweze kama neno lilivyokuwa ni kuongoza watu. Lazima awe na uwezo wa kuongoza watu kutoka sehemu fulani kuwapeleka sehemu nyingine. Huyu mtu wa namna hii tunataka awe mtu mwenye maono. Kuongoza ni maamuzi. Tunataka mtu awe na uwezo wa kufanya maamuzi. Na maamuzi sio maamuzi tu, maamuzi sahihi. Lakini kuwasiliana. Unaweza kuwa umekaa huko ofisini unatuongoza, sisi hatujui. Lazima uwe na uwezo mzuri wa kuwasiliana na viongozi wenzako, lakini kuwasiliana hata na sisi unaotuongoza. Kwa hiyo sifa kama hizo na nyingine nyingi, hizo ndizo zinazotengeneza sasa kiongozi bora. Lakini hoja ya msingi kabisa, kiongozi bora kisheria anatakiwa awe mtu mwenye uadilifu, integrity.